الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم هم أفضل الناس بعد الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. Masahaba watukufu wa Mtume alayhi salatu wassalam wa radiyallahu ta'ala anhum, wao ndio bora ya watu wote baada ya mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhim salatu wassalam. Istafahum Allah subhanahu wa ta'ala لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم ونصرته وحفظ دينه. Allah subhanahu wa ta'ala aliwateua masahaba kwa ajili ya kusuhubiana na bwana mtume alayhi salatu wassalam na kumnusuru alayhi salatu wassalam na kuhifadhi dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fataraku azwajahum wa auladahum wa amwalahum, wakawa tayari kuacha wake zao, kuacha watoto wao, kuacha mali zao, bal autanahum, bali wakawa tayari kuacha miji yao fi sabili difaa an dini llahi tabaraka wa taala, katika njia ya kuipambania na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabaru ala shadaid wal mihan, wakafanya subra juu ya matatizo na mitihani, hatta nalu arridha wal maghfira, mpaka wakapata msamaha na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaru qudwatan likulli mu'minin sadiqin ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, na wakawa hawa sahaba ni ruwaza njema kwa kila mu'min mkweli mpaka ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atairithi ardhi na vilivyomo. Ama wallah innahum rijalun lan yajuda az-zamanu bimithlihim, hakika hawa masahaba ni watu ambao kamwe zama hazitoweza kuleta mfano wao, radhiyallahu ta'ala anhum. Na hawa masahaba fadla zao katika Qur'ani Allah amezibainisha, lakini kadhalika Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika sunna amebainisha na ameweka wazi fadhila za masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na maneno ya wanazuoni wa Kiislamu kuhusiana na fadhila na kuwatakia radhi za Allah, bali kuwatetea hawa masahaba ambao walikuwa tayari kuacha miji yao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya wanazuoni yamejaa tele katika vitabu vyao.